Kwa sababu huna maana sana, hakuna maana sana uende hospitali, unafika pale unamfuata daktari pale, wewe una kitambulisho chako cha kuonyesha kwamba umejiunga na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, na ukifika pale wanakuandikia OS kwa maana ya kwamba out of stock, kuna dawa hazipatikani. Rais aliliona jambo hili, na kwa hiyo zikatoka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mzunguko wa hela unatokea katika zahanati, katika vituo vya afya, dawa zipatikane. Tulikuwa na migogoro mingi sana na maeneo hayo, lakini walau tunajua kabisa kwamba mtu akienda dawa zinapatikana sasa hivi. Kule nyuma tulikuwa katika halmashauri zetu tunalipa kiasi cha shilingi 10,000, na kiasi hiki kilikuwa ni kidogo sana. Ukiangalia kuna swala la madaktari, kuna dawa na vitu vingine, hao wanapata mishahara na vitu vingine, lakini ikaonekana kwamba iboreshwe. Uboreshwaji huo ndio uliotuhamisha kutoka shilingi 10,000, na wakati ule tulikuwa tunamwangalia baba, mama na watoto wenye umri wa miaka 18 kwenda chini wapatao 4. Walikuwa wakishapata hiyo wanaingia mle ndani. Mfuko huu unaozungumzwa sasa hivi wa afya ya jamii ulioboreshwa unakwenda kwenye shilingi 30,000. Na unapoona katika shilingi 30,000 unachukua members walioko katika ile familia wapatao 6 wanaingia mle ndani. Lakini wakiongezeka wa 7 au wa 8 pale ndipo sasa. Kwa hiyo hii swala sasa unaangalia familia kama familia, wakiongezeka kama wanakuja 7 8, maana yake wanatengeneza familia ya pili pale. Kwa hiyo ndio mfuko. Lakini ukishafanya hivyo na mkishajiunga hivyo, kinachoonekana sasa kitatokea na ambacho ndicho tunachokizungumza hapa ni kwamba mtu akitoka kwenye zahanati akaandikiwa kwamba aende kwenye kituo cha afya, kule hatapatwa kulipa kitu chochote. Akitoka hapo akienda katika hospitali ya wilaya, napo pale hatatakiwa kulipia kitu chochote. Akitoka hapo akienda katika hospitali ya mkoa, napo huu mfuko wa afya ulioboreshwa utakuwa unamsaidia pale. Lakini endapo huyu mwananchi hapa hatajiunga na huu utaratibu tunaozungumza hapa, maana yake itatakiwa kwamba anapokwenda muona daktari kwenye kituo chochote, siku yoyote anapopata tatizo, lazima awe na shilingi 5,000 ambayo inaitwa papo kwa papo. Anakwenda pale tap, analeta kitambulisho chako, sina. Anaambia basi inabidi ulipe shilingi 5,000. Sasa na hali hii ya kuugua ni hali ambayo inajitokeza mara kwa mara kwa binadamu, kutegemeana na hali halisi inayojitokeza pale. Lakini mwananchi huyu akiamua kujiunga katika mfuko huu wa afya ulioboreshwa, maana zile shilingi 30,000 zinakuwa zinabeba sasa jukumu hilo la kumuona daktari, jukumu hilo la kuweza kuandikiwa dawa na jukumu la kuweza kupata dawa zenyewe. Sitashangaa sana watu wakifika mahali hiki tunachokizungumza tukakiita Magufuli Care, wakaita hivyo. Sitashangaa sana ukiita hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho rais amejielekeza kwake kwamba anataka kufanya. Nachotaka kusema ni nini hapa? Na kusema kwamba tunajiwekea utaratibu hapa wa kisasa wa kuishi hapa duniani. Na wananchi wangu wa mkoa wa Tabora, mimi ninachoweza kusema hapa haraka sana ni kwamba hili jambo ni jambo jema sana na ni jambo zuri sana. Tusipolikumbatia hili jambo hapa, uwe na hakika watoto watapata matatizo makubwa sana huko wanakoishi. Ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba serikali imetuwekea utaratibu huu, na utaratibu huu umewekwa katika hali hii ninayozungumza hapa. Mwananchi yoyote ambaye atashindwa kujiunga na mfuko huu, mfuko wa afya ya jamii, maana yake sasa atakuwa anakwenda pale Kitete na atatakiwa awe na fedha ya kulipia, kitu ambacho mimi naamini katika mkoa wetu wa Tabora walio wengi hawataweza hicho kitu. Huu utaratibu unaoletwa na serikali hapa ni utaratibu mzuri,